Tuko poa.
Mungu ni mwaminifu sana.
Sare bao 2-2, pengine mlikuwa na asilimia fulani kuimaliza mechi mkiondoka na alama tatu. Kipi kimewakwamisha leo?
Ni matokeo ya mpira. Hii ni moja ya pati ya mpira. Moja ya pati ya mpira ni matokeo kama haya. Ukiwa hutaki unalazimishwa, matokeo yanapatikana. Kwa hiyo dakika za mwisho imeonekana kama tumedelay, tulikuwa tumeridhika kwamba tumepata ushindi, lakini dakika za mwisho wakaja wakasawazisha. Kwa hiyo hii ni moja ya pati ya mpira. Na lakini hesabu za kuchukua ubingwa ziko pale pale. Kumbuka kwamba ligi bado tuna mechi karibu 10 mbele. Mechi hii ya leo kupata sare maana yake ni kwamba Yanga Afrika ndio atakuja kulipa tarehe 8 ili turudi katika msimamo wetu. Na inawezekana Simba akachukua ubingwa akiwa na pointi moja juu. Maana yake nini? Tukimfunga Yanga Afrika maana yake tutaongoza juu kwa pointi moja kwa hesabu za leo jinsi zilivyo. Kwa hiyo kwa ujumla mechi hii ya leo imetupotezea sisi move, lakini kwa ujumla tunategemea Yanga Afrika atatupa pointi moja tuweze kuchukua ubingwa wa NBC Tanzania.
Ulikuwa unazungumza udugu kati yenu na Azam, kwa kile ambacho leo kimeonekana, pengine una lipi la kuzungumza?
Kwa ujumla ni kwamba Arajiga kwanza sio familia. Watu wanasema Arajiga ni familia, sio familia. Azam sio familia. Mmeona hao kwamba Azam sio familia, wako wamedhamiria leo ashinde. Ila bahati nzuri tumepata pointi moja. Angalau na sisi Yanga Afrika alifungwa. Kwa hiyo sisi kwa ujumla kwamba tumeshukuru kupata hii pointi moja siku ya leo. Lakini watu wako wanasema Azam eti ni familia, sio familia. Kwamba Arajiga kwamba nani familia, sio familia. Mmekiona kilichotokea siku ya leo.
Kwa hata kwenye dabi tena inawezekana
Na Arajiga hatumtaki. Sisi tunataka tarehe 8 apewe Kayoko yule yule.
apewe nani?
Mchawi mpe mwanao. Tarehe 8 apewe Kayoko. Najua atakataa kwamba haiwezekani kacheza mechi sijui na nini. Tarehe 8 bodi ya ligi wampe Kayoko achezeshe dabi yetu ya Simba na Yanga. Mchau mpe mwanao, sisi tutakaa jukwani tutamwangalia.
Kwani Arajiga leo kawanyonga?
Kwa jumla ametunyonga mara mbili, katunyonga. Arajiga yule sio Arajiga huyu.
Kabadilika.
Atakuwa asiju kashakuwa international, sisi tuseme kakaweje. Lakini Arajiga yule tulikuwa tunamjua, sio huyu hapa. Azamu ile sio Azamu hii. Kwa hiyo hakuna familia. Leo tumecheza mpira, tumepata pointi moja kwa jasho. Hakuna cha familia wala ndugu yake familia. Kwa hiyo hakuna familia.
Kwa mnaenda kwenye dabi hamna familia.
Kwa hiyo tarehe 8 Yanga Afrika ategemee kipigo ndani ya Simba Sports Club. Kwa sababu ya vitu viwili. Namba moja, kwanza tumeshajeruhiwa siku hii ya leo. Pili, timu ikishajeruhiwa ikishakutana kwenye mechi inayofuata inakuwa ni hatari zaidi. Kwa hiyo tarehe 8 Yanga ajipange, Simba Sports Club wenye kurudi katika kuongoza ligi ya.
Lakini kipi hasa kimewakwamisha? Mko mbele kwa bao 2-1, dakika za mwishoni mnaruhusu, lakini mchezo mzima mnaruhusu goli 2.
Ni aina ya uzembe.
Uzembe.
Kuna aina ya uzembe umefanyika. Dakika 3 zimebaki umepata goli 2. Kwa nini usiingize hata watu wakuja kuzuia? Ni uzembe ambao umefanyika, lakini tunaweka dipati ya mpira kwa sababu si magoli, goli limeingia, lakini ile nao naita ni uzembe. Hata mwalimu mwenyewe atakiri kwamba ni uzembe umefanyika. Uwezi wewe unaongoza goli 2-1, bado dakika 3 au dakika 4 bado uingize kufanya hata sabu ya kuzuga. Watu waingia tu alichelewa, anakuja kufanya sabu baada ya kufungwa.
Kwa hiyo alichelewa kufanya,
Uone kwamba ni vitu ambavyo ni haina faida tena.
ilikuwa sababu haina faida.
Angefanya ile sabu baada ya kupata goli moja pale pale, angefanya sabu. Angeingiza watu wenye nguvu hata wawili watatu, wangeweza kuzuia, and then tungepata ushindi siku ya leo. Leo tumepoteza point 3, mimi naita kizembe. Hatujapata point 3 kwa sababu ni uzembe ambao umefanyika dakika za mwisho. Wachezaji wamedelay, wakajua mechi wamemaliza, kumbe mechi mpaka filimbi mwalimu apige, referee apige, ndio utasema game imeisha. Lakini ukisema kwamba useme udelay ukitegemea kwamba mpira umeisha, ndio haya yametukuta. Huu ni uzembe wa dakika za mwisho, basi haina jinsi, tumepoteza point 3 kizembe kwa ujumla.
Mmeumia.
Tumeumia, hatuumia kidogo. Maana wapenzi wa Simba leo walitegemea leo ni ushindi. Na Azam tumetegemea kumfunga siku zote. Lakini leo tunakuja kupata sare ambayo sare yenyewe tumeitakia sisi. Sisi wenyewe tumeitakia sare. Kwa hiyo tumetolewa kiuzembe siku ya leo. Yaani pointi 3 tumepoteza kiuzembe kwa sababu ya mabeki kutokuwa makini. Angalia yule jamaa hakuwa anamsindikiza mpaka striker kwenda kufunga. Ni uzembe ambao umefanyika siku ya leo.
Alikuwa anamsindikiza?
Kwa hiyo alikuwa anamsindikiza sio beki yule, mimi nilikuwa mbali huko sio, lakini beki nilimwona anakimbia.
Wewe unajua ni beki.
Ni beki alikuwa anakimbizana naye. Bado usinge kate tu atoe penalty. Kipa wetu anaweza kadaka. Lakini kumsindikiza mpaka anaenda kufunga kweli mimi sijaipenda. Kwa hiyo kwa jumla tumepoteza pambano ambalo lilikuwa la muhimu la kutenda kutupa ubingwa, ni pambano lilikuwa la muhimu na la msingi. Wana Simba siku leo wamesikitika kupoteza game hii siku ya leo.
Hadi yako pale pale.
Hadi ya kuchukua ubingwa iko pale pale, haijapotea. Maana tuna mechi karibu 10 mbele. Kumbuka Yanga Afrika atakutana na Azam, tutakutana naye sisi, tutakutana na Tabora. Yanga bado naye ana game, ana safari ndefu ya kwenda kuchukua ubingwa wa ligi kuu mwaka huu. Yeah.
Kila la heri mzee wangu.
Asante sana, Mungu awabariki sana.